Kwa ni lazima tuyafanyie kazi, maana haya sio hiari, ni lazima, kwa sababu mnakumbuka vizuri kabisa kampuni ilikotoka mpaka hapa tulikofika. Sorry. Alo, mke wangu, nipo kwenye kikao, nitakupigia nikimaliza. Sawa. Hau wewe Lea, unalionaje hilo?
Bosi, kwenye huu mpango nachokiona utatusaidia sana kutimiza ndoto za kampuni, hususan kwenye matangazo. Matangazo yanasaidia kuchukua kampuni yetu sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kwa wananchi kutambua bidhaa zetu kwa wepesi zaidi. Au mwenzangu unalionaje?
Yes. Boss, mi niko pamoja na Lea kwa hiki ambacho alichokisema, kwa sababu makampuni mengine yote duniani hayaachi kutangaza, hasa kwenye radios na TV, nikimaanisha medias. Lakini pia kwa sasa dunia ilipofikia, nadhani itakuwa vizuri sana kwetu sisi tukiwekeza nguvu katika social medias, kwa sababu ni sehemu pekee ambayo kwa sasa watu wanaifuatilia sana. Instagrams, Facebook, WhatsApps na social medias nyingine. Product zetu zitafika haraka sana katika jamii na watu watazipokea. Au wewe unalionaje boss?
Ya, mimi nachoweza kuambia tunatakiwa kufanya kazi kama mchwa au siafu, kwa sababu watu wote duniani wanaofanikiwa ni watu ambao wanachapa kazi. Wanapiga kazi usiku na mchana, hakuna kuchoka. Kwa hiyo kikubwa zaidi, ninaamini kila mmoja hapa ana ndoto zake, kila mtu ana ndoto zake, lakini ndoto zenu muweke kwenye hii kampuni, muone kabisa mnaweza kutimiza ndoto zenu kupitia hii kampuni. Sasa basi, kila kunapokucha mjue mna jukumu la kutimiza ndoto zenu, lakini vile vile jukumu lenu la kutimiza ndoto zenu linapatikana kwenye hii kampuni. Tunapozidi kuchapa kazi, tunapozidi kupiga kazi, tunapozidi kufanya mambo makubwa kwenye kampuni yetu, maanake kila mmoja wenu anatimiza ndoto zake. Nadhani hakuna ingine zaidi ya hiyo. So we can go. Karo, mbona hivyo mke wangu? Sijakuzoea hivyo.
Umeniuzi.
Nimefanyaje?
Unauliza umefanyaje na maana hujui kama umekosea. Eh? Saa ngapi hii unarudi sasa hivi? Saa ngapi? Eh? Yaani hata hujisikii vibaya. Simu nikikupigia iko busy, iko busy. Nakupigia unaongea na mimi sekunde unakata simu. Unasema uko busy. Hmm? Mume wangu, nashinda mwenyewe hapa siku nzima. Peke yangu. Haya mimi nakaa na nani? Naongea na nani? Hmm?
Nimekuelewa mke wangu, lakini nawe unapaswa unanielewa.
Mume wangu, unanifanya kama furniture. Mimi sio furniture ya humu ndani. Sina yeyote wa kuzungumza naye wala kukaa naye. Wewe ndo mume wangu, wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Unatakiwa uwepo. Lakini mume wangu busy kila siku, busy busy busy.
Naomba nielewe. Leo kazi ilikuwa nyingi sana na inilazimu nifanye, na muda wote ambao umenipigia simu nilipokuambia niko busy, niko busy kweli. Ni lazima tupambane na majukumu mke wangu. Kwa hiyo naomba uniwie radhi.
Mimi ndo mke wako. Mimi nina nafasi yangu pia.
I know, I know.
Unatakiwa utenge muda kwa ajili yangu. Eh?
Don't worry.
Kwa nini kazi inakuwa muhimu kuliko ndoa yako mume wangu? Tutafikaje hivi? Eh? Mimi sijapenda na wala sifurahishwi na maisha ambayo tunaishi. Sina muda na wewe.
Yaani sina mamlaka na wewe, sina uhuru na mume wangu. Kazi ndio imechukua nafasi kubwa kwako. Siku utakapoona kwamba nina umuhimu na unatakiwa utenge muda kwa ajili yangu.
Caro. Caro. Mbona unakata simu?
Huyu Lea anakupigia simu saa hizi saa 8 za usiku, anataka nini?
Wewe sijui. Jamaa angalia kupokea kujua kuna nini sasa unakata simu ndio nini?
Inatakiwa ifike mahali ajue kwamba wewe ni mume wa mtu. Huwezi kumpigia simu mume wa mtu saa 8 za usiku, anataka nini? Eh? Ni kazi gani hizo?
Mimi sitaki makelele, nataka nilale.
Basi ndo hamna kupokea simu yake na asirudie tena. Saa 8 za usiku mtu anakupigia simu waume za watu wanataka nini? Sipendi. Nikasirika.
Basi madam.
We hivi ukijiangalia wewe na mimi nani mkubwa?
Wewe ni mkubwa madam, ndio maana nimekusalimia.
Na ukijitathmini kuanzia chini mpaka juu, unahisi umenizidi urembo?
Hapana madam, mbona sikuelewi? Nimefanya nini kwani?
Unapata wapi nguvu ya kumpigia mume wangu saa 7 za usiku? Yaani unajiaminisha kitu gani mpaka unachukua simu unampigia mume wa mtu saa 7 za usiku? Ni kitu gani?
Madam, ilikuwa ni kazi ya muhimu na ilibidi nipate maelekezo kutoka kwake.
Hiyo kazi isingeweza kusubiri asubuhi akaja ofisini ukamwambia? Ni kazi gani? Haya, leo amefika umekufa? Maana labda kama mtu alikuwa anataka kufa, kwa nini umpigie mume wangu saa 7 za usiku? Yaani unajiamini nini? Yaani unajionaje labda? Eh? Yaani kwamba mwanamke anayekaa naye ni mjinga mmoja mpumbavu, hawezi kufanya chochote, nampigia simu saa yoyote. Ndio mlivyoambiana. Mmeaminishana kwamba mimi siwezi kufanya chochote, mpige tu simu. Binti, chezea vyeupe vyekundu vitakuchafua nguo. Alafu kwa taarifa yako, yule kuku wa dawa aliwe. Umenielewa? Yaani usisubutu chezea wote. Mume wangu muache kama alivyo. La sivyo nitakuchakaza wewe. Na huo mdomo wako utaongea tena. Uliza uambiwe, mimi ndo Caro mke wa bosi wako. Heshimu waume za watu. Nione simu yako saa 7 za usiku utaona nitakachokufanya. Rudia. Paka mmoja.
Lea, mbona upo katika hali hii? Unaonekana una huzuni. Alafu umekaa nje hapa ofisini watu wanapita wanakuona, unaonekana unalia. Kuna tatizo gani?
Ananitukana mipaka.
Eh? Paka?
Amekuja kunitukana mipaka. Kweli.
Lea, unajua wewe mwanamke mzuri sana. Na ukiachana tu na uzuri pia, wewe ni mrembo. Alafu umeenda shule. Kwa hiyo mwanamke yoyote yule ambaye akikukuta katika ofisi lazima atakuletea wivu, hasa mke wa bosi.
Ilikuwa ni simu ya kawaida tu ya kiofisi ambayo nilikuwa najaribu Kumuuliza bosi nini cha kufanya. Kama unavyoelewa tulikuwa tuna presentation asubuhi. Asa kwa nini
Kumbe ilikuwa ni simu. Wakati wote umekaa hapa unalia, mimi nikajua labda kuna issue nyingine, kumbe ni simu. Ulimpigia bosi simu usiku?
nilimpigia simu?
Lea, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa vyote ambavyo vinatokea hapa ofisini na hiyo simu, lazima tu mke wake bosi atakuwa anajua au atadhani kwamba wewe unatembea na bosi. Nakuomba kitu kimoja. Usiwe unampigia bosi simu usiku. Mke wake ni mkorofi sana na ana wivu. Yaani kama una shida, bora unipigie mimi. Mimi nimpigie bosi kwa sababu mimi ni mwanaume mwenzie. Unanielewa vizuri? Lakini pia kuna mambo ambayo yanamalizika ofisini. Fuata ofisini, ongea naye. Unanielewa?
Siwezi kumwambia bosi hili swala. Naweza nikamwambia afu ndo ikawa mimi ndo chanzo cha migogoro yao, unajua.
Okay, sawa. Kama naona una nafasi na una kaba la kukaa na hili, sasa kukaa nalo, lakini mimi naona ningilikuwa ni vizuri zaidi ungempigia simu kumwambia au ungemfuata ofisini kwake kumwambia ambacho kilichotokea kati yako wewe na mkewe. Sema achana na hilo. Twende tukapate lunch. Leo nina ofa yako, wewe unaonaje?
Lea, kiukweli kabisa hii kazi umeibolonga. Ni tofauti na nilivyokuelekeza. Sasa nataka kuona hii kazi inafanyika vizuri na kwa ufasaha zaidi. Lea, mbona lia? Nini tatizo?
Samahani bosi. Mkeo amekuja leo asubuhi hapa. Amenitukana sana. Amenidhalilisha. Akidai nimekupigia simu usiku. Na nilikuwa simu tu ya kawaida ambayo ni ya kikazi. Nilikuwa nahitaji maelezo ya kazi ulioniachia jana.
Sawa, Lea. Usijali. Nenda kamalizie hii kazi, kaifanye vizuri kwa ufasaha zaidi. Na maelekezo mengi nikutumia kwenye email. Sawa. Lakini next time usipige simu usiku. Maana mke wangu ana wivu sana. Lea, hii ni kazi kubwa sana. Na kama siku unahisi hauko sawa, hauko vizuri, usiifanye. Kwa sababu kuna siku nitakuwa sipo ofisini, itakiwa ufanye kazi kama hii, na kama utakuwa hauko sawa, utabolonga zaidi ya leo. Na nyinyi ndio watu ambao nategemea hapa ofisini. Acha kulia. Nenda kamalizia kazi. Na maelekezo zaidi hapo kwenye email yako, sawa?
Boss, kuna baadhi ya invoice hapa zinatakiwa zigongwe muhuri na zisainiwe.
Sawa. Haina shida, tuanzie kwanza hizi.
Okay.
Nazikague zote ili nisaini. Nisaini zote.
Hello my wife.
Naomba basi nikupigie video call nikuone.
Ah, no, hatuwezi kuongea video call.
Ah, mume wangu, nakupigia, yani nakupigia nikikuona tu nakata. Yaani nikikuona tu. Niruhusu basi.
Si nitarudi nyumbani. Sawa, acha nimalizie kwanza. Come on. Nielewe basi. Yaani umesema invoice ni ipi na ipi?
Kuna invoice hizi hapa ambazo zinatakiwa zisainiwe mapema kabisa na zigongwe muhuri.
Mume wangu amenikatia simu kisa video call. Kuna usalama kweli hapa? Haiwezekani.
Unaona maisha nayoishi? Nina kila kitu. Nina pesa na mali, lakini nakosa furaha. Sina uhuru. Unajua wanawake ni mama zetu, na wanawake ni watu muhimu sana kwenye maisha yetu sisi wanaume. Na ukiona mwanaume yeyote amefanikiwa duniani, jua nyuma yupo mwanamke shupavu, mwanamke jasiri, mwanamke ambaye amenyooka na kumsapoti mume wake usiku na mchana. Lakini mimi vyote hivyo ninavyo. Tatizo kubwa lipo kwenye furaha, maelewano, wivu uliopitiliza, kutokuaminiana, ndio tatizo ambalo kwangu lipo. So hata wewe sikushauri usioe. Kuoa ni lazima unapofikia wakati, kwa sababu mwanamke bila mwanaume ni kazi bure. Lakini muombe Mungu sana kabla ya kuoa, kwa sababu ukija kuingia chaka unapoteza network yote.
Lakini bosi, unanipa ukakasi kidogo kwa haya ulioniambia, kwa sababu nikiangalia wewe ni mtu ambaye umeshafanikiwa na kampuni kubwa kama hii, kampuni bora kabisa Tanzania, na kitu kingine una mali, yani maisha yako nikiangalia ni tofauti na sisi vijana wako, na unaponiambia kuhusu masuala ya ndoa hivi kidogo unanipa wasiwasi kwa mimi ambaye bado sijajipanga nikiingia katika ndoa.
Pesa sio kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu, lakini pesa ni muhimu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo unaweza ukawa na pesa na kila kitu, lakini una vitu vingine unavikosa, na hivyo vitu vingine havinunuliki kwa pesa. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwenye mahusiano yako au unapofikia hatua ya ndoa, ni lazima utengeneze misingi ya kumfanya kila mmoja awe na furaha, awe na amani. Ni lazima utengeneze misimamo yako kama mwanaume, lakini sio ya kidikteta. Sawa.
Sawa sawa bosi.
So namalizia hivi
Lakini ungeanza na hii hapa, hiyo ambayo unataka kuisaini, yes, ungeanza kusaini na hii.
hii, kwa sababu cha msingi kitu ambacho watu wafahamu ni the way ilivyoletwa na ingia.
Ndio.
Yeah. Kuna kikao leo saa 8 mchana pale Mikocheni. Unatakiwa uende ukaiwakilisha kampuni, na kuamini kuna hilo huwezi kuniangusha.
Bosi, mbona ni ghafla sana? Sijajiandaa kwa chochote. Mi naona aende Elia.
No, no, tumekuchagua wewe. Unajua mwanamke anakuwa muhimu sana kwenye baadhi ya vitu muhimu. Unajua mnapohitaji deal, akiwakilisha mwanamke inakuwa ni very easy.
Hiyo nakupigia simu zangu video call hupokei. Message hujibu kwa sababu kuna huyu malaya hapa.
Come on, come on, come on.
Eh? Wewe. Nimekukanya mara ngapi? Kwa nini uelewi wewe? Yaani unaingia ofisini kwa mume wangu uko hivi. Unamaanisha nini? Hmm? Yaani unajiona wewe ni mrembo sana, unaweza kukaa na mume wangu kiasi hichi. Hujui kama wewe ni mume wa mtu? Hujui? Anachokuchanganya huyu kitu gani? Hii mwanamke amejiedit mpaka editing yenyewe inamuogopa huyu. Unamfananisha na mimi, upokee simu zangu kwa sababu ya huyu? Wewe toka! Toka huyu, toka!
Usifanye hivyo bwana, hebu usifanye.
Unanielewa?
Njoo. Hebu hebu acha.
Kabla sijakuvuruga sasa hivi, nitakupiga nitakuumiza mimi wewe.
Hebu acha, hebu acha.
Cheni.
Hebu acha, usifanye.
Toka! Toka nakwambia. Kwenda. Kwenda, niache mume wangu, niache. Naomba uniache. Kwani unakuwa muhuni? Kwani unakuwa malaya wewe? Umalaya utaacha lini wewe?
Unatia aibu.
Ah, niache. Erasto, nisikize.
No, mke wangu.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo unanipiga mimi mbele ya yule malaya wako na unaniraa?
Please. Sio, sina maana hiyo. Mke wangu ni aibu.
Ila nini? Ah, haiwezi. Kwanza hebu niache. Niache nikamfundisha adabu.
Tulia kwanza.
Niache. Niache.
Bosi. Mambo gani jamaa mnafanya mbele ya ofisi, mbele ya ofisi hapo kweli?
Wewe naye nakuhusu nini? Fanya yako.
Sikiliza, hebu mchukue shemeji yako mpeleke kwenye gari.
We, anichukue nipeleke wapi? We, usisubutu kunishika. Usisubutu kunishika.
Bado tupo kazini.
Kazini ndo nini?
Tuna majukumu.
Majukumu gani? Ah, hili ni jukumu lako pia tena kubwa sana unatakiwa ulizingatie.
Nisikilize shemeji, boss, wewe nenda ofisini.
Hebu mpeleke kwenye gari.
We, niache nakwambia, niache.
Shemeji, please, uko bado mazingira ya ofisi.
Tena naomba waulize wenzio nilichowafanya kwenye hiyo ofisi, wananijua vizuri.
Hakuna shida shemeji. Please, naomba nyumbani, mtamalizana nyumbani, mtamalizana nyumbani.
Mwaulize, mwambie ni Karo mnamjua. Nimalize. Kwa sasa wewe nakuhusu nini? Unapenda kuingilia vitu visivyokuhusu yako unayafanya. Mpishe.
Karo, umefuata nini?
Hilo ni swali gani unaniuliza? Eh? Niko nyumbani kwako, unaniuliza nimefuata nini? Na hivi vitu umeanza lini tena jamani? Eh? Mimi muda wote najua umebadilika, ndio umebadilika hivi?
Actually nimebadilika Karo. Mimi mwenyewe kweli sipendi kuwa katika mazingira haya. Lakini unajua hivi vitu ukishavianza huwezi kuviacha tu from nowhere. Lazima kidogo uchukue time. So usijali, nitabadilika.
Bangi zitakusaidia nini? Eh? Unahisi zina msaada kwako hizi? Anyway, nikuulize, uko tayari kuendelea na mimi au ulisha move on?
Karo, ni mwanaume gani anaweza akaacha kumpenda mwanamke mzuri kama wewe? Kiukweli mimi nakupenda sana, lakini wewe uliniacha, uliniona kwamba mimi sina pesa, yani ukaenda kwa yule jamaa yako madevu. Sasa nashindwa kuwa na imani kwamba kweli umerudi kwangu au umekuja tu kunichora.
I'm serious. Nahitaji kuwa na wewe. Kweli nimeolewa, lakini sina furaha, na naamini kwako nitapata furaha.
I love you too.
Lakini ninaogopa,
Unaogopa nini tena?
sijui utakuwa umebadilika ile tabia yako.
Bado una wasiwasi na mimi?
Ndiyo,
Nimebadilika. Na nakuahidi sintoleta habari zile tena. Mimi nimebadilika, unajua sasa hivi nimekuwa paka kanisani naenda.
lakini bangi ndio hujaacha.
Nitaacha mama, usijali. Baby, kiukweli unanikumbusha mbali sana. Yaani natamani usiondoke, ubaki uishi na mimi siku zote kabisa.
Hey, yaani wewe maneno yako unayoongea.
For sure, yani sitamani mwanaume wote akae karibu na wewe.
Mwenyewe tu ulikuwa hujatulia kipindi kile. Na ndio maana Bwana Cheusi akaniwahi. Lakini hata kama ningesema nikupeleke ni nyumbani wewe, hey, ungeniaibisha vibaya mno.
Hamna huo wasiwasi wako tu. Mimi naweza nikakuoa nikakuweka ndani na ukamsahau hata ucheusi wako. Ila nikwambie kitu. Kwani unashindwa nini kuachana na lile jamaa? Ukabaki na mimi.
Kuachana naye sitaweza. Maana tayari tumeshakula kiapo. Lakini kujiiba, nitakuwa najiiba mara kwa mara nakuja.
Kwa sasa utaendelea kunionjesha onjesha hivi mpaka lini?
Mpaka hapo tutakapojua cha kufanya.
Hapana, sikiza nikwambie. Yule jamaa uwezo wa kumwacha unao. Unamfanyia visa vidogo vidogo, mwisho wa siku anakutimua, basi unakuja kwangu.
Ah, yani wewe hujabadilika hata kidogo.
Kivipi tena?
Hebu tuache kwanza hayo. Hili swala la bangi hili. Hizi bangi wewe paka lini? Eh? Unajua zitakupeleka pabaya hizi. Nawezaje kufanya maamuzi makubwa kama hayo kama wewe bado unaendelea na hizo bangi zako? Si uache, kwani shida iko wapi?
Lakini nilikuahidi mama nitaacha. Unajua kitu chochote ukishakizoea unakuwa addicted. So lazima u take time, time by time ndo unajikuta unaacha.
Hiyo addiction ya bangi mimi siielewi kabisa. Tafuta hela, mjini hela hapa. Kwa addiction ya kutafuta bangi wewe vipi?
Sawa, nimekuelewa. Niangalie basi.
Mambo.
Hivi mke wa mtu unarudi nyumbani kwako asubuhi tena una haya, una hata aibu kweli?
Ungeajua wewe mwanzo ungeanza wewe kuwa mstaarabu kabla yangu mimi. Siku zote anayemaliza ndo yeye anaonekana ndo mkorofi. Wewe ulivyokuwa unayafanya, ulifikiri nilikuwa nafurahia? Nilikuwa naumia kama unavyoumia. Sasa kaa utulie, tena utulie kabisa. Ya kuingia maumivu vizuri kama ulivyokuwa unanifanyia mimi.
Hivi unafahamu kuwa unaongea na mume wako, hauongei na mtu mjinga mjinga huko barabarani? Unahitaji kuwa na respect, uwe na heshima unapoongea na mimi.
Discipline inaanzia kwako. Mimi ndo niifuate. Kama wewe huna na mimi pia siwezi kuwa nayo.
Hey, nyamaza! Nyamaza! Karo, nyamaza! Nitakubalalua. Usiteme mpaka pumbavu. Wewe nimekuoa, sijakuokota. Nimekutolea mahali, tumefunga ndoa kanisani, nimelipia kila kitu. Wewe mtu mmoja usinisumbue kichwa mimi. Tafadhali sana Karo.
Nini? Nini? Takutoa hayo macho. Hutoamini. Mimi sio Karo yule ambaye uko nafikiri niko kama siku zote. I'm a different Caroline. Sogea uone. Sasa subutu kunifuata. Uone nitakachokufanya.
Unakwenda wapi?
Hayo maswali usiniulize mimi. Kamuulize Lea. Mimi sikuhusu.
Karo, wewe ni mke wangu wa ndoa wa halali.
Kwa hiyo unapoongea na mimi lazima utumie akili, heshima, busara na ustaarabu pia. Usiwe unaongea na mimi kama unaongea na takataka tu mtu aina gani. Tafadhali.
Kwa hiyo mimi ndo sina heshima.
Yeah.
Wewe unajua una heshima? Ungekuwa una heshima ungekuwa unafanya hayo unayofanya.
Mimi nimefanya nini?
Basi siku ambayo utajua umefanya nini na umekosea wapi, tutakaa tutaongea.
Huu sio muda wa kurumbana wala kuzozana. Lakini kila unapoongea na mimi utambue unaongea na nani.
Sitaki risala. Naomba nipishe nitoke. Sogea nipite. Hivi unajua nasikia raha. Yaani sikuwa napata hizi moments na mume wangu.
Mimi nilijua tu kwamba jamaa yuko busy sana.
No, yani hapa na enjoy vibaya mno.
Unajua mimi nipo kwa ajili yako. Kwa hiyo enjoy, relax. Hakuna chochote ambacho kitakuwa kiko tofauti.
Asante. Cheers.
Sio. Alafu hivi unajua jinsi gani mimi nakupenda? Mimi nakupenda sana.
Kweli.
Alafu inafika kipindi yani naanza mimi kuona wivu sasa. Yaani nikikuona na yule jamaa wako yule cheusi nasikia wivu sana.
Baby. Mimi mwenyewe nakupenda sana sana. Yaani mpaka kuna muda nawaza sijui tu nitoroke, labda tuondoke tukaishi sehemu ya mbali huko wenyewe yani.
Hicho ndo ulichoacha.
Lakini huwezi jua, ipo siku. Lakini huwezi jua, ipo siku tu.
Ya, unajua Mungu amenikutanisha mimi na wewe kwa makusudi. Unajua ulipotea, ulikuwa hauko karibu na mimi tena, lakini kwa nini umerudi? Kuna sababu za msingi.
Kuna sababu.
So wacha tu enjoy, tufurahie.
Sawa.
Na unipromise kwamba hautonitoroka tena.
Ha, siwezi. Sasa nitakuwa nataka nini tena? Siwezi.
Alafu mpete wako mimi sitaki.
Umeanza.
Wewe unakujaje na mimi na mpete wa jamaa mwingine?
Mambo si taratibu.
Wewe utatoa, si ndio?
Natoa. Au nitoe sasa hivi?
Acha.
Nakusikiliza bwana.
Boss, kazi ulionituma nimeifanya kwa usahihi kabisa, lakini napata tabu sana kukupa majibu yake kwa sababu najua yanaweza kaleta matatizo makubwa sana.
Nikwambie tu, mimi nilivyokutuma wewe kazi yangu kaifanye, maana yangu nilikuwa nataka kujua ukweli. Kwa hiyo ukiniletea uongo utakuwa hauna tija kwenye kile ambacho nimekutuma. Kwa hiyo nahitaji kusikia ukweli hata kama unauma, kwa sababu lengo ni kuufahamu ukweli.
Nakuamini sana bosi wangu, na unajua unakaba kama mwanamume. Inabidi niseme tu kwa hili ambalo nililikuta. Ni kweli nimemkuta shemeji yuko na mtu mwingine. Mimi katika macho yangu ni mgeni huyo mtu, sikuwahi kumfahamu, lakini kwa haiba yake ni mweupe hivi, ana boni kama ya kwangu hivi, mweupe. Mimi kwangu ni mara ya kwanza kumuona, lakini kwa ushahidi kabisa nimepiga na picha kwa ushahidi. Naona hali uliyokuwa nayo baada ya kukupa haya majibu. Na nisingependa iwe hivi boss, na sababu iwe mimi kuharibu familia yako kwa kuletea taarifa hizi. Samahani sana.
Sawa, sijali. Nakuelewa. Asante kwa taarifa.
Okay. Basi wacha mimi nikuache.
Boss. Boss, kama vile nilivyokuambia, hapa nimewakuta wao. Mkeo, nimaanisha shemeji na huyo jamaa. Jamaa fulani hivi mweupe mweupe hivi, lakini mweupe wake sio asilia yule. Kama anajipiga kitaulo yule.
Mbona sikuelewi? Tumetoka ofisini, tumekuja hapa tumkute mke wangu na hatumkuti. Sasa nini maana yake?
Boss, uliniagiza kazi ya kumfuatilia mkeo. Hapa nilipokuwepo, hapa tuliposimama, walikuwa wamekaa hapa wawili. Na ushahidi uzuri nao, na ushahidi wa picha, na nilikwambia ushahidi wa picha nao.
Hebu tuangalie.
Si unaona? Unaona? Na hii location ni hii hapa. Ni baa hii hapa. Kazi yangu nimefanya kwa usahihi kabisa. Na nilikwambia kabisa kwamba nitawafuatilia mguu kwa mguu popote walipo. Nadhani umeshaujua ukweli. Mimi nadhani kazi yangu nimeshaimaliza. Ninaona ni vizuri tu turudi ofisini tuendelee na kazi. Sawa?
Nenda kamtoe mke wangu, niondoke naye.
Yaani unakuja katika himaya za watu bila salamu, alafu unaulizia habari ya mke wako. Mke wako ni nani?
Salamu? Yaani unafananisha mke wangu na vitu vya kipumbavu? Kama unataka salamu ufuate Salamu SK. Ana salamu.
Kwa hiyo unaita dharau katika himaya yangu, si ndio? Brother, nakuheshimu na wewe naomba ujiheshimu. Hapa hayupo mke wako, naomba uondoke. Tafadhali.
Niondoke. Mimi niondoke bila mke wangu? Hey, unijui wewe.
Brother, tuheshimiane. Alafu kitu ambacho ukijui, huyo ambao unasema mke wako, wewe ndio umemchukua, alikuwa ni demu wangu na wewe ndio umemchukua kwa ajili ya pesa zako. Amekuja kwako amefuata pesa tu bro, usizani anakupenda. Mimi ndio chaguo lake.
It's okay. It's okay. Unanisukuma mimi, unaambia mke wangu mimi anakupenda wewe. Kama alikuwa anakupenda wewe, kwa nini usimuoe? Ulishindwa nini?
Wewe umemwoa kwa sababu ya pesa zako tu. Lakini sio kwamba eti hajanipenda mimi, ananipenda sana lakini sikuwa na pesa. Umemchukua kwa ajili ya pesa na huwezi kumchukua tena, amesharudi kwangu.
Sasa namchukua mbele yako sasa hivi.
Brother. Okay, yuko ndani na huwezi kuingia sasa. Wewe unakuja unanitambia nyumbani kwangu? Brother, ninakuheshimu sana. Tafadhali.
Mke wangu yuko ndani kwako, alafu hutaki nimchukue. Hivi unajua mke wangu hanaga shobo na watu weupe weupe kama nyinyi? Kwa sababu watu weupe mnakuwa wengi, mnakuwa sio riziki.
Okay, inawezekana lakini ndio yuko ndani sasa. Sasa ndio utajua kama mimi riziki au sio riziki. Jibu unalo mwenyewe kichwani kwako.
Okay? Fine. Osha naye vyombo.
Yaani bro, wewe unitishi wala nini? Tena usije ukarudi hapa nyumbani kwangu. Cha ujinga ujinga, mke wako, mke wako, mke wako gani?
Semaje?
Anataka vita na mimi. Unadhani atashinda?
Nataka vita.
Yeah.
Afu hebu ngoja kwanza usiniletee bangi zako mimi hapa. Eh? Hasa vita ya nini? Eh? Vita haiwezi kusaidia kitu chochote kile. Yaani hapa cha msingi kama mume wangu ameshapajua mpaka hapa na amefika, hali itakuwa mbaya na anahisi mimi niko humu ndani. Hebu ngoja tu mimi niende.
Ah, sikiliza. Hata akianzisha vita wewe bwanako mimi hawezi kushinda kwangu. Hivi unanijua unanisikia? Mimi ndo ile. Waoni wote hapa mtaani wanangu kinyama. Yaani wanangu kindakindaki. Kwa hiyo hata akileta bifu hawezi kushinda.
Ha?
Mimi naweza nikamtumia kofia tano tu. Kofia tano, unajua kofia nini? Watu hao. Kumpoteza dakika 0 tu. Una wasiwasi gani?
Umpoteze kwa sababu gani? Wewe hivi usinivuruge, unajua yule ni mume wangu, umpoteze vipi? Hem, nipishe niondoke mimi.
Ah, sikiliza. Sasa kama mtu kaanzisha bifu na mimi, anasema kwamba anataka vita na mimi, mimi nifanyeje? Mimi nikae kinyonge?
Si utulie.
Ah, mimi sio mnyonge kiasi hicho bwana.
Will. Hem, nipishe nipite.
Sasa unaenda wapi sasa?
Naenda wapi vipi? Ha. Kwani wewe situation huijui? Lazima nirudi nyumbani kwa mume wangu nikatengeneza. Unafikiri jambo dogo?
So na mimi
Jamani. Sasa na wewe nini tena?
yaani unaniachaje achaje tu hivi?
Hem, nipishe mimi. Kwa shida chaje vipi?
Kalo.
Ah.
Unaonekana unampenda sana Wile, na jinsi unavyozidi kumpenda ndipo unapopunguza siku zake za kuishi hapa duniani.
Semaje wewe? Unataka kumfanya nini kijana wa watu?
Hivi unahisi mimi ningekuwa natembea na mke wake, yeye ingenifanya nini mimi?
Na je, unahisi bwana yake Lea akigundua unatembea na mpenzi wake atakufanya nini?
Unasemaje wewe?
Maana mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Hello. Umemaliza kazi eh? Haya, sawa. Nice.
Kazi gani anakwambia amemaliza? Umefanya nini mume wangu? Usije ukafanya kitu kibaya.
Carol, you are beautiful.
Hey, Shem. Karibu.
Habari.
Salama. Karibu Shem.
Shem, hizi taarifa ninazozisikia zina ukweli wowote?
Shem, hata mimi nilivyokuona nikamkumbuka bro, nikakumbuka wakati nikiwaona mkiwa pamoja.
Imebaki simanzi katika familia yetu. Ndugu yetu kipenzi, tulimpenda, tulimthamini. Alikuwa msaada mkubwa sana hata kwenye maisha yangu, lakini ndo hatupo naye tena. Inasemekana kwenye biashara zake wamezulumiana, kwa hiyo wenzao wakaamua kumfanyia ubaya. Alikuwa hatamaniki, amepata ajali kubwa mno. Shem, huo ndo ukweli. Kaka hatuko naye tena.
Sitaki kuamini. Haiwezekani.
Basi natosha, usilie sana. Tunapaswa kumwombea kwa Mungu, kwa sababu maisha yetu binadamu yana mwanzo pia yana mwisho. Wakati wake umeshafika, hatuwezi kuzuia.
Ah, no. Siamini. Siamini, siamini.
Shem, basi basi, Shem, basi natosha.
Hapana. Hapana jamani, hapana.
Shem, Shem, basi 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 basi, Shem,
Hapana, hapana.
basi natosha Shem, ndio hivyo, imeshatokea tayari. Pole sana.
Vipi? Mbona lia?
Hukuona adhabu nyingine yoyote zaidi ya kifo? Kwani umemuua?
Nimemuua nani?
Unajifanya hujui. Kwani umemuua Will?
Yaani wewe. Nani akwambia nimemuua Wile?
Siwezi kukuheshimu na siwezi kukupenda kamwe mpaka na
Hivi una akili kweli mke wangu wewe?
naomba usiniite mke wako. Usiniite mke wako. Siwezi kuwa mke wa muuaji mimi hata siku moja.
Kwa unampenda sana Wile kuliko mimi mume wako, si ndio?
Ndiyo nampenda. Na siwezi nikampenda muuaji mimi hata siku moja. Na yani lazima niende polisi nikakushtaki. Nataka dunia nzima ijue kwamba wewe ni muuaji, umemuua wewe.
Hebu nisikilize. Hebu nisikilize kwanza. Tulia basi kwanza. Tulia. Nisikilize, nisikilize. Tulia.
Na nisipoenda polisi nitakuua kwa mikono yangu mwenyewe binafsi.
Umetulia eh? Wile. Wile. Njoo. Marehemu wako huyo hapo.
Mi nadhani leo tufikie mwisho. Kumekuwa na marumbano mengi, sintofahamu, lakini yote haya yamenipa picha kamili kwa kipi kipo ndani yako, na ukweli ni kwamba Caro unampenda sana Wile na Wile unampenda sana Caro. Maisha yoyote bila upendo hakuna maisha. So mi kama mwanaume kweli ni kuoa, lakini mapenzi ya dhati hayakuwa kwangu, yapo kwa Wile. Mimi kama Elasto nimeona niachie ngazi, ning'atuke kwenye hili penzi, kwa sababu maisha yoyote yawe ya ndoa, yawe maisha ya mahusiano, kama hakuna mapenzi hamwezi kuishi vizuri. Na ndio maana tumeishi kwa marumbano, migongano ya kila aina, kwa kuwa moyo wako haukuwa kwangu. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na mengi ya zaidi. Niseme tu mimi nimeridhia kwa wewe uendelee na Bwana Willy, na mimi familia yangu nitaiambia, utafahamu kila kitu na nitakupa nafasi nawe ukaambia familia yako, lakini pia kila utakachohitaji kutoka kwangu, mali ya aina yoyote nitakupa. Nahitaji peace, nahitaji amani katika maisha yangu. Siwezi kuwa na mtu ambaye naishi naye mimi lakini moyo wake uko kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mi kama mwanadamu ambaye nimekamilika, nina uelewa wa kutosha, na waruhusu chochote ninachohitaji kutoka kwangu, msaada wa aina yoyote, niko tayari. Na nawaacha Caro na Wile muendelee na maisha yenu, na niwaambie tu asanteni.
Brother, sorry, sorry. Naomba nisikize dakika moja tu. Kusema kweli mimi sioni sababu ya kumfanyia ubaya mtu ambaye hajawahi kufanyia ubaya wowote. Kwa sababu kama ungekuwa mbaya kwangu basi ungenifanyia ubaya wowote. Na ulikuwa na uwezo hata wa kuniua, lakini kwa nini hujaniua? Ni kwa sababu ya busara zako. Kwa hiyo nimeziona busara zako brother. Naona siwezi mimi kuendelea na huyu mwanamke kwa sababu katika maisha yangu mimi bado kijana mdogo sana. Alafu sijafika popote, nahitaji watu ili niweze kufika popote. So bro, naona hata kama umeniruhusu lakini haiwezi kuwa kiroho safi bro. Na mimi mwenyewe sijisikii vizuri kabisa kufanya hilo. Najua siku zote kabisa kwamba maneno yafurahishayo ni kama sega la asali. Ni chakula cha nafsi. Ni afya ya mifupa. Bro, umeongea maneno mazuri na mimi nimeelewa kabisa. Yamefurahisha nafsi yangu. Caro, sorry. Kusema kweli mimi sikufai kabisa. Na kama kweli ningekuwa ninakufaa basi ningekuoa toka mwanzo, lakini kwa nini nilishindwa kuoa? Huyu ndio mwanaume anayekufaa. Na ndio maana amekuthamini akaamua kuoa kuweke ndani. Heshimu hilo Caro. Mimi bado na mambo mengi. Sijatulia. Afu isitoshe hata kiuchumi bado sijakaa vizuri. Nahitaji kupambana. Tafadhali naomba mrudie mmeo. Mimi nawaacha katika maisha yenu kwa sababu mimi ndio niliwaingilia.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Nimekukosea, nisamehe mume wangu.
Mfuate marehemu wako. Leo.
Nimekuumiza mume wangu sana, nimekosa, sikutumia akili mume wangu, sikuwa nauona upendo wako kwangu, nilidanganyika mume wangu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kunichiti ukiwa unatumia akili, si ndio?
Hapana mume wangu, sikuwa naona upendo wako kwangu, nimedanganyika mimi. Naomba unisamehe mume wangu, sitarudia tena, sitarudia mume wangu, nisamehe.